Jumamosi ya Oktoba 8 Yanga wanaenda kucheza mechi yao ya kwanza katika raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Mchezo huu utakuwa katika dimba la Mkapa kabla ya kwenda kurudiana kule nchini Sudan. Mshindi wa jumla katika mechi hizo mbili atatinga hatua ya makundi. Kwa Yanga mchezo wa Oktoba 8 ndio mchezo wao muhimu, kwani wanatakiwa kupata matokeo mazuri iwe jua ama mvua. Matokeo mazuri yataweka mazingira mazuri katika mechi ya marudio. Binafsi sina shaka na kikosi cha Yanga. Yanga ni timu bora, ina mashabiki wa aina yake, ina makocha wakubwa na wazuri, ina morali, ina nia na uwezo wa kushinda mechi hiyo, lakini hofu yangu kubwa ipo katika eneo moja tu, nalo ni eneo la kiungo. Hili ndilo eneo la kimkakati zaidi kwa kocha Florent Ibenge. Ibenge kwa sasa anapowaza ni jinsi gani atazuia makali ya Yanga, basi kwanza hulifikiria eneo hili. Lakini pia anapopanga ni jinsi gani anaweza kuwafunga Yanga wakiwa kwao, basi hulitazama eneo hili. Hili ndilo eneo lenye udhaifu mkubwa. Kupitia hapa nitakwambia udhaifu huo upo wapi na Ibenge anawaza kutumiaje udhaifu huo. Lakini pia nitakwambia namna nzuri ya kocha Nabi kuziba udhaifu huo na kuifanya Yanga kuwa ya moto hiyo Oktoba 8. Kumbuka lengo la SoccerData ni kuhakikisha Yanga inakuwa hatari katika dimba la Mkapa na kupata matokeo mazuri zaidi kwa faida ya nchi. Ungana na dhamira yetu sasa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Florent Ibenge anaweza kuwakabili Yanga na kuwafunga kwa kurudia mechi mbili pekee za Yanga, ile dhidi ya Azam FC ligi kuu na ile dhidi ya Zalan FC. Mechi hizi mbili zote zinatoa jibu moja ambalo ni udhaifu wa Yanga katika eneo la kiungo. Mechi dhidi ya Zalan inaonyesha ubora wa Yanga katikati. Mechi dhidi ya Azam inaonyesha dawa ya ubora wa viungo wa Yanga. Kiufupi, Zalan ni ugonjwa na Azam ndio dawa yao.
Twende tukalitazame eneo hilo kiufundi.
Msimu huu Yanga wamemsajili kiungo Mrundi Gael Bigirimana, ujio wake ukamshusha chini Yannick Bangala kucheza kama beki wa kati. Kwa maana hiyo eneo la kiungo wa ulinzi kwa sasa lina Khalid Aucho, Gael Bigirimana na Zawadi Mauya. Lakini pia lina box to box Sure Boy na Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Kitaalamu kabisa Yanga imebadilika hasa katika eneo hili. Msimu uliopita Yannick Bangala alicheza kama box to box huku chini yake akimwacha Khalid Aucho. Eneo hilo lilikuwa imara kutokana na work rate ya Bangala. Jamaa alifika maeneo yote kwa kumzunguka Aucho kulia, kushoto, juu na chini. Hapa maana yake kazi ya Aucho ilikuwa ni ndogo sana, yaani kupiga pasi sahihi, kuzitawanya maeneo yote ya uwanja, lakini pia kuklia mipira inayozagaa baada ya Bangala kumtia kashikashi adui. Maana yake msimu uliopita Yanga ilifanya vizuri katika eneo hili kwa kuanza na holding midfielder mtulivu na mzuri kwa kupokea na kupiga pasi, lakini juu yake alianza mkata umeme, yani Kibangala. Katika eneo hili Bangala ndiye aliyekuwa mpokonyaji mipira, lakini pia ndiye aliyewazuia wapinzani kufika kwa haraka na kirahisi katika ukanda wa chini wa Yanga. Bangala alivyoshushwa chini kama beki imelazimisha Yanga kuanza tofauti na msimu uliopita. Kwa sasa juu ya Aucho kuna Salum Abubakar Sure Boy ambaye naye ni mpiga pasi mzuri, sio mkata umeme. Kuna Bigirimana ambaye naye sio tough. Huyu na Sure Boy wana sifa zinazofanana. Yanga kuna Zawadi Mauya ambaye kiasili sio box to box, ni holding anayepanda mara moja moja kama ambavyo anafanya Khalid Aucho. Kiufupi kabisa, kati ya viungo hawa wawili hakuna hata mmoja kati yao mpokonyaji mipira. Wote ni viungo laini laini. Kwa mfano, Khalid Aucho anaonekana sana katika mipira ya kugongana gongana, maana yake ana asili ya kukaba, lakini changamoto ni kwamba Khalid hucheza katika dimba la chini kama holding. Mpira wa kisasa mkabaji hatakiwi kuwa kama holding, bali anatakiwa kuwa box to box ili kuwazuia wapinzani kuanzia ukanda wa kati. Uholding wa Aucho maana yake Yanga inakuwa inakabia katika dimba la chini karibu kabisa na ukanda wao, yaani kwa diara. Huu ndio udhaifu ambao msimu uliopita ulifungwa na matumizi ya Yannick Bangala kama box to box na kuwakabia wapinzani katika ukanda wa kati.
Turudi kidogo katika mechi dhidi ya Azam.
Katika mechi ile timu zote mbili zilianza na mifumo sawa kwa maana 4-2-3-1, huku zikianza na wachezaji wa aina sawa kwa maana kiasili katika uchezaji. Katika dimba la kati Yanga ilianza na Bigirimana na Aucho kama double pivot sawa na Sospeter Bajana na Isa Ndala kwa upande wa Azam. Juu ya hawa wawili kulikuwepo na fundi Tape Edinho, huku kwa Yanga kukiwa na Aziz Ki.
Katika mazingira kama haya, yaani timu kuanza na idadi sawa ya viungo huku kila moja ikiwaza kutawala dimba kama nyenzo muhimu ya kupata ushindi, maana yake vita kubwa itakuwa katika eneo la kiungo. Vita hiyo itakolezwa zaidi kutokana na uwezo wa viungo wa timu fulani, kwanza kutawala eneo hilo na pili kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwa kutumia eneo hilo. Katika mechi hii tumeshuhudia vita ya eneo la kiungo. Azam walionekana kuwa vizuri zaidi kuanzia matumizi ya nguvu, kushinda mipira ya 50 kwa 50 na uwezo wa kupiga pasi sahihi. Kupitia kwa Sospeter Bajana kwa muunganiko na Isa Ndala na Tepe Dinho, Azam lilishika dimba katika kipindi chote cha kwanza wakiwazima kabisa Aziz Ki, Khalid Aucho na Gael Bigirimana. Kiufundi kabisa Aziz Ki, Khalid Aucho na Bigirimana, kati yao hakuna mpokonya mipira aliyetafu kiwango cha kuwazidi Ndala na Bajana. Silaha kubwa ya Azam katikati ilikuwa ni kukaba kwa nguvu, kitu ambacho kiliwanyima muda wa kufanya maamuzi mchezaji kama Aziz Ki. Kasi ya viungo kiukabaji kuliwafanya viungo wa Yanga kuonekana bado hawajachangamka, kwani walipolwa mipira miguuni mwao na wakati mwingine kutiwa pressure iliyopelekea kutoa pasi nyingi zisizo sahihi. Silaha nyingine ya viungo wa Azam katika mchezo huo walikuwa straightforward. Bajana na Ndala walipokuwa na mpira, kwanza waliangaza macho yao juu, kisha kutoa pasi kwa Edinho ambaye naye alikuwa msumbufu kwa kudribble kulifuata box la Yanga. Hii iliongeza ugumu wa mechi kwa Yanga na viungo wake. Katika kipindi chote cha kwanza Aziz Ki na Khalid Aucho ndio viungo waliokuwa na makosa mengi zaidi kiufundi. Yaani hawakuwa vizuri, wawili hawa hawakuwa na msaada katika ulinzi wala ushambuliaji. Na hapa ndipo alitofautiana na Bigirimana ambaye kwa kiasi fulani alijitahidi kuisaidia timu kushambulia kwa kupiga mipira mirefu ya kuswichi kulia na kushoto. Ili kupambana na hilo, kipindi cha pili Nabi alimtoa Dennis Nkane, nafasi yake ikachukuliwa na Faisal Salum. Hii maana yake kwanza alijua Azam imeteka dimba, akina Bajana na wenzake walikuwa wa moto, hawashikiki, hawataki kabisa kuwapa nafasi Yanga kushambulia katikati. Walifanya kila liwezekanalo kwa kutumia nguvu na uwezo wao kuzuia makali ya akina Aziz Ki na Khalid Aucho. Kujua hili, Nabi akaamua kumleta ndani Faisal ambaye ni mzuri wa matumizi ya nguvu, kupiga pasi na kilicho bora zaidi ni zile bakola zake. Faisal akaenda kuungana na Aziz Ki makusudi kabisa ili kuwapa kazi ya ziada Isa Ndala na Sospeter Bajana katika eneo lao, ukizingatia kiungo kama Sospeter licha ya kucheza kama holding midfielder, lakini muda mwingi alipanda na hata kuungana na Tepo Edinho na kuwafanya Bigirimana na Aucho kuteseka zaidi kwa kuwa wote sio wakabaji.
Mtihani kwa Nabi vs Al Hilal.
Kocha Ibenge anaweza kuliona hili kisha akaamua kuanza na viungo wake wawili wakata umeme Claude Singon na Salah Adil ambao wote wako tafu, kisha juu yao akaanza Abdullah Jagan. Singoni na Salah ni kama Isa Ndala na Sospeter Bajana. Nabi atalazimika kuanza na Bangala kama box to box au kuanza na Faisal Salum kama box to box, huku akimwacha Aziz Ki pale juu. Changamoto kubwa ni kocha Nabi kushindwa kupata suluhu juu ya matumizi mazuri ya Faisal Salum na Aziz Ki. Maana wote ni wazuri na wanastahili kucheza chini ya Mayele. Akiamua kuanzisha wote nyuma ya Mayele, changamoto hutokea kwenye eneo la kiungo wa ulinzi. Changamoto ambazo dawa yake ni Feitoto kushuka chini kama box to box kama ambavyo alifanya dhidi ya Azam FC. Akimshusha Faisal chini, bado kuna changamoto inajitokeza, atapata wapi faida ya mashuti nje ya boksi? Kiufupi Faisal ndio dawa, lakini hawezi kujigawa akatumika kiulinzi katika dimba la chini na kiushambuliaji katika dimba la juu. Yanga ya msimu uliopita Bangala akiwa dimba la chini ilikuwa bora zaidi ya Yanga hii inayohaha kupata box to box mkata umeme. Yanga katika mechi hii ikishikwa katikati tu basi ni rahisi sana kupoteza mechi. Yanga ikalichunge sana eneo lake la kati. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, unatarajia nini katika mchezo wa Yanga Oktoba 8 dhidi ya Al Hilal? Subscribe kwanza kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.